Wachezaji wa klabu ya Simba wamepewa mapumziko ya wiki moja baada ya kurejea hii leo kutoka Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo walishika nafasi ya pili. Mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo bandarini wakati kikosi hicho kikiwasili na hii ni ripoti yake.
Tunasema kwa upande wa klabu ya Simba, michuano ya Mapinduzi 2021 yamefika tamati. Sasa akili zao zote zinaelekezwa kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kikosi kizima kama ambavyo unaona tayari wameshawasili katika jiji la Dar es Salaam tayari kwa kujiandaa na michuano hii ya michuano inayofuata ya ligi kuu. Ni vipi kocha anajiandaa na michezo inayofuata? Sasa hii ndio fursa ya kuweza kumsikiliza ni vipi anavyojiandaa.
Mapinduzi yamepita, tumepoteza jana game finali, kwa hiyo nafikiri imeshapita. Kwa hiyo tunaangalia sasa yajayo. Kikubwa ni kwamba tumeweza kuwapatia wachezaji mapumziko kwanza baada ya kutoka kwenye Mapinduzi kwa muda wa wiki moja. Nafikiri wiki ijayo Ijumaa tutaanza tena mazoezi mdogo mdogo kwa ajili ya mashindano yetu yanayokuja. Kwa sasa nasema kwamba tumewapa likizo wakapumzike mpaka next week.
Waambie wapenzi wa soka pamoja na mashabiki wa Simba ya mambo ya kiufundi ambayo sasa umeyaona, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni michuano ya mashindano, lakini ilikuwa ni kama mazoezi ya kujiandaa na ligi kubwa ya Tanzania bara, lakini pamoja na michuano ya kimataifa. Kiufundi.
Kiufundi ni kwamba kwanza ni wapongeze wachezaji, wameweza kufanya kitu kizuri sana. Ukiangalia tulikuwa tuna namba ndogo ya wachezaji, tumeweza kucheza mechi ambazo zilikuwa ni mfululizo, siku moja siku mbili. Kwa nafikiri kiufundi wachezaji ni binadamu, sio mashine, hawezi kucheza leo kesho kesho kutwa akawa wako sawa sawa, na ndio maana hata umeona mechi ya finali kidogo wachezaji wengi fatigue iliingia, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimeonekana. Mimi kama mimi, kesho nafikiri nitakutana na uongozi kwa hapa ripoti yangu, na nitakapoweka wazi nafikiri itakuwa iko tayari kwa mtu yote kuweza kuifahamu.
Ndivyo hali halisi ilivyokuwa ya mapokezi katika bandari ya Malindi kwa timu ya klabu ya Simba ikiwasili katika maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam. Wao wamesahau mambo ya Mapinduzi, sasa wanafungua mambo mengine mapya ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa. Langu jina ni Sports Head Team Soka Rugira, Azam Sports.